Habari, kwa majina naitwa Kulwa William Mkwandule, ni mbunifu wa mavazi Tanzania. Lakini pia ni nafanya motivation speaker, kuongea na wabunifu na wajasiriamali wadogo wadogo ili kufikia ndoto zao. Naam.
Tunataka tujue background yako kwa ufupi.
Naam. Nilianza miaka 7 iliyopita officially kama mbunifu. Mwaka 2014 nilianza rasmi ubunifu mavazi nikifungua kiofisi changu kidogo hapa jijini Dar es Salaam. Nimekwenda na hiyo nikaa nashughulika na kazi mbalimbali za kijamii. Kwa mfano mwaka 2010 baada ya kwanza mwaka 2014, 2015 na 16 tulifanya Miss Albino Tanzania ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kufanyika nchini Tanzania hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Baada ya pale nilianza kufanya majukwani, nilifanya show mbalimbali ikiwemo Lady in Lady ambayo kwa kipindi hicho inamilikiwa na Mama Asia Idarous. Lakini mwaka 2015 nikashiriki Swahili Fashion Week Emerging Designer, nikawa mshindi, nikapata tuzo. Baada ya kupata tuzo ya Swahili Fashion Week ya Emerging Designer ilinisukuma sana kuweza kufanya kazi za majukwaa. Hivyo mwaka 2016 mpaka hivi leo nimefanya Swahili Fashion Week bila kusimama, na kupitia Swahili Fashion Week nimeona ni jinsi nilivyoweza kukua kiubunifu ndani na nje. Lakini mwaka 2016 niliweza kushiriki Stara Fashion Week ambao ni jukwaa pia Modest Fashion Platform, ambao nao pia imenijengea kuweza kujua kwamba sio lazima kutengeneza mavazi ambayo yako ya kawaida, lakini nikienda kwenye Modest pia nafanya mavazi sababu wateja wanatofautiana tofautiana. Kwa hiyo Stara Fashion Week pia nimefanya mpaka kufikia kuwa mratibu wa jukwaa la Stara Fashion Week Tanzania. Kwa hiyo miaka 7 ya fashion kiukweli kwangu mimi imenipa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya maonyesho nje na ndani, lakini nimeweza kufanya Fashion Couture nchini Kenya jijini Nairobi mwaka 2017. Lakini mwaka huu 2021 nilipata fursa ya kwenda kuhudhuria maonyesho ya Zikomo African Awards nchini Zambia jijini Lusaka mwezi wa 4. Nilikutana na watu tofauti ambao kwa mapendekezo kuwania tuzo mbalimbali ambazo za muziki, fashion na upande wa sports na fitness. Kwa hiyo nilipofika Lusaka ni kimataifa, kiukweli nilishowcase. Kiukweli show ilinivutia sana sababu ilikuwa na watu wengi zaidi. Nilikuwa katika kipindi kigumu cha COVID, kwa hiyo lakini nilishiriki na mwisho wa siku nikarudi Tanzania. Ndani ya miaka 7 nashukuru Mungu nimepata award tofauti tofauti zikiwemo kama unavyoona nyuma yangu hapo ni awards kati takriban award 7. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa miaka 7 ya ubunifu Tanzania. Lakini pia nimekuwa nikisaidia vijana mbalimbali na wenyewe waweze kufikia ndoto zao japo kwa kuwashauri. Na kwa mfano mwaka huu pia nimeshiriki vijana wangu wawili ambao ni Isaac Shisha ambaye yuko ofisini hapa ameshiki Emerging Designer ya Swahili Fashion Week. Ninaye Emmanuel Samuel kutoka University of Dodoma alikuja field kwangu, lakini ameshiki naye Emerging Designer ya Swahili Fashion Week kupitia mikono yangu. Ninaye Emmanuel Kisusi ambaye yeye ana brand kubwa sasa hivi, lakini amepitia mikononi mwangu. So nakuwa nafurahi sana kuona wenzangu pia wanafanikiwa, na ndio ndoto yangu pia kutengeneza cheni kubwa ya watu ambao wana uhitaji wa kusaidiwa waweze kufikia hapa. Hiyo ndio background yangu fupi katika maisha yangu ya ubunifu wa mavazi.
Unaweza kutuelezea tuzo moja moja? Tunaona zipo karibu hapo kidogo, Watanzania kuziona kwa ukaribu, angalau tuelezee moja moja na wana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Yes. Na tuzo ya mwaka 2015 ambayo ilikuwa ni ya mshindi wa mbunifu chipukizi wa Swahili Fashion Week ambayo iko hapo na nyekundu, lakini ninayo pia tuzo ya mwaka 2016 pia tunaona hapa kama kuna picha ya ngalawa ni ya Swahili Fashion, no, ni ya Sanaa Fashion Week pia walinipatia tuzo designer bora. Lakini ninayo tuzo pia ya Star Fashion Week mwaka 2018 Best Male Designer of the Year nilipata pia. Ninao pia tuzo ya Swahili Fashion Week mwaka 2019 Best Designer of the Year 361 degree walinipatia pia tuzo. Lakini pia ninao tuzo pia ya Star Fashion Week Best Designer of the Year mwaka 2019 pia walinipatia tuzo. Ninao pia tuzo ya Best Coordinator Star Fashion Week mwaka 2020 pia walinipatia tuzo. Kwa hiyo tuzo hizi ninazo hapa zote nimepata kutokana na juhudi zangu, lakini pia kuweza kufanya kazi kwa ufasaha na kujituma kupitia ushirikiano wa Tanzania.
Turudi kwenye Zikomo.
Zikomo, yes.
Zikomo ulivyokuwa unashiriki Zikomo. Nataka nifahamu experience ambayo ulipata pale wakati unaungana na jukwaa hilo kwa mara ya kwanza.
No. Yes. Zikomo Award. Kwanza nizungumzie watu wengi ambao wakiniuliza nini maana, what is the meaning of Zikomo? Kwa Tanzania Zikomo ni neno la Kizambia ambalo linamaanisha thanks au asante. That's the meaning of Zikomo. Kwa hiyo nilipoalikwa kwa mara ya kwanza nilihisi labda mara nyingi sasa hivi unajua industry ya fashion imekuwa, kwa hiyo matapeli pia wamekuwa wengi. So waliponi invite kwa mara ya kwanza niliwa ignore, lakini baadaye nikaomba nipate official invitation letter kutoka Zikomo Awards, na kweli haikupita hata siku, ndani ya masaa tu wakanitumia invitation awards. Nikawapa criteria zangu kwamba ili niweze kushiriki nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kikweli waliniambia tutafanya. Hasa walinipatia flight ticket go and return, lakini pia wakanipatia accommodation siku zote nikaa pale. Nilipoona kwamba wameridhia, nikasema hawa wako serious. Nikawaambia kwamba je, mngependa ni showcase nguo ngapi? Wakaniambia tungependa uopen show ya siku, sababu show ya mwaka huu ilikuwa ndio show ya kwanza kufanyika katika mjini Lusaka nchini Zambia. Kwa hiyo nilijiandaa nguo zangu 25. Siku ilipofika nilitumiwa tiketi, niliondoka. Kiukweli nilipokelewa vizuri airport. Sikuwa peke yangu Mtanzania, tulikuwa na Asia Idarous, tulikuwa na Zado, tulikuwa na Ria Fernandi, tulikuwa na mwanamuziki, pia. So tulikuwa wengi wa Tanzania kiukweli, na Tanzania iliongoza kupata tuzo nyingi kuliko nchi nyingine. Tulikuwa na watu kutoka Namibia, South Africa, Zimbabwe na nchi tofauti tofauti, Kenya, Uganda walikuwepo pia. Kwa hiyo tulikuwa watu wengi. Nilichojifunza katika Zikomo Awards, kwanza mapokezi yao yalikuwa mazuri, tupata accommodation nzuri, kwa hiyo hatukuteseka hasa kwa upande wangu mimi. Lakini tulipokuwa pale tulikuwa tunakutana wote ambao tumeenda kwenye event nchi mbalimbali. Kwa tulipewa shuttle ambayo gari tulikuwa tunakaa pamoja, tunatembezwa kama kwenye tour media, tunaenda tour media sote. Kwa tulijuana, tulipewa connection. Kwa mfano mimi nilikuwa na nguo zangu, nilipata kuuza nguo zangu na hizo nguo baadhi wali perform siku hiyo. Kwa mfano kuna mdada anaitwa Maria kutoka Namibia, ni mwanamuziki wa hip hop. Alinunua nguo zangu muda huo akavaa nguo yangu akaperform stage siku hiyo. Kwa hiyo kiukweli nilipata experience kubwa sana hasa kwa mapokezi yao. Na mimi pia nilipata changamoto ya ndege yangu iligairishwa, nikasafiri Ijumaa, nikasafiri Jumatatu, lakini Zikomo wazidi kuniaccommodate malazi mpaka nikasafiri, wakanisindikiza airport nikaondoka. Kwa hiyo kiukweli nilivutiwa na Zikomo sana sana sana, na kupata experience kubwa kuweza kukutana na watu tofauti tofauti na kuweza kufanya connection ya biashara na kadhalika.
Tumesikia sikia sasa hivi umepewa ubalozi kupitia Tanzania na Zikomo.
Yes.
Na suni tuna press release ya kutuambia official. Unaweza kutufungia kidogo hapa tukaelewa the way ambavyo umepewa ubalozi na kazi yako ambayo utaifanya hususani kwenye tuzo hizi za Zikomo ukiwa upande wa siasa.
Yeah. Okay. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Najua nafasi hiyo sijapata mimi, niko kwa ajili ya niaba ya Watanzania wote ambao ni wadau wa michezo, muziki, sanaa ya ubunifu na kadhalika.
Wiki iliyopita nilitumiwa official mail ya kuambiwa kwamba nimekuwa balozi wa Zikomo Africa Awards nchini Tanzania. Kiukweli nilikuwa surprised na niliwashukuru sana kwa sababu mimi siko peke yangu Tanzania. Ukiangalia, ukienda kwenye page ya Zikomo Awards, sawa, kila siku kila mwezi wana announce best model, best designer, best entrepreneurship, best designer, best nani media na kadhalika. Wana announce kila siku. Wapo Watanzania wengi ambao be announced. Nimeona kuna Harmonize, kina Maliki, watu wengi kina I mean watu wengi wame be announced kuwa best something of the month. Kwa hiyo sikuwa peke yangu. Kwa hiyo kwa nini nimechaguliwa mimi? Kwa hiyo nilifurahi pia, lakini pia nikamshukuru Mungu, lakini pia kwa ajili ya Tanzania pia nikawashukuru kwa sababu wamekuwa wakisupport kazi zangu mpaka nimeonekana kuchaguliwa kuwa balozi. Majukumu yangu nitaongea siku ya press release ambayo muda si mrefu itatangazwa na page ya Zikomo, lakini pia nitashare kwenye page yangu kwamba nitakuwa na press conference na waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza ni lini Zikomo Awards mwaka 2022 itafanyika, lakini majukumu yangu ni yapi. Lakini kiufupi majukumu yangu kwamba ni kuitangaza Zikomo Awards nchini Tanzania, lakini pia kuweza kuwasaidia ambao wanatamani kushiriki Zikomo Awards mwaka 2022 waweze kushiriki bila kupata tabu yote ile, sababu mara nyingi ilikuwa lazima uwasiliane na muhusika ambaye yuko Zambia. Kwa wakati mwingine una shida ya network na kadhalika, lakini kwa urahisi kabisa sasa hivi mtu atakuja kwangu mie kama ni ofisini, hata nipigie simu, mimi nitaamini pia jinsi gani ya kushiriki, lakini pia nitawasaidia baadhi ambao wana shida ya kushiriki waweze kujiandaa mapema, kama ni nauli, kama ni passport na kadhalika, waweze kushiriki kwa wingi zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo kupata kuwa balozi wa Zikomo Award nchini Tanzania. Na hii ni mimi ni balozi, lakini niko na Watanzania ambao wananisupport na naomba Tanzania wanisupport tuweze kuwa pamoja, niweze kuhakikisha Tanzania katika nafasi hii ya ubalozi.
Unafikiri Zikomo wanafanikiwa wapi? Maybe upande wa kwetu sisi bado hatujawafikia wao.
Zikomo ile ni jukwaa la tuzo, sawa, kwa Afrika.
Okay.
Kwa mwaka huu mmoja Zikomo imefanikiwa sana kuweza kutoa kategori mbalimbali, nominees za kategori mbalimbali Afrika nzima. Hicho imefanikiwa sana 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 sana. Hawakuangalia pia kwamba ni waangalia Zambia peke yake au nchi jirani peke yake, maba Malawi na kadhalika. No, wamebezi nchi mbalimbali za Afrika. Lakini ukifuatilia pia kwenye page yao ya Official Zikomo Awards Instagram, utaona pale wanaweza kufuatilia nchi hadi nchi kujua nani mwanamuziki bora, nani mbunifu bora katika mwezi huu, nani mjasiriamali bora katika mwezi huu, nani modo bora katika mwezi huu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hicho pia walichofanikiwa kikubwa ni kuweza kufuatilia nchi hadi nchi, nini kimetrendi, nani ametrendi. Hata the same mimi nafikiria wamenifuatilia, ndio maana wakaanza kunipatia nafasi kama hii. Kwa hiyo kufanikiwa kwa Zikomo Awards Africa ni kwa sababu wameweza kufuatilia nchi hadi nchi. Majukwaa mengine kweli yanafanya kwa Afrika yanafanya, lakini wakati mwingine yani wewe muhusika ndio ufuatilie kwenye peji yao uweze kuona na inawezekana uombe yani uwe nominated, lakini wao wanakufuatilia. Ukibe nominated wanakufuatilia. Je, una posti chochote kile? Je, kazi yako unayoifanya ni sahihi ambayo inaonekana? Kwa kama mtu umedanganya utajulikana tu. Sababu gani? Kwa mfano mimi mbunifu, ni post kazi moja au nimetumia sample ya kazi moja, lakini je, maisha yangu yanaenda na hiyo post niliyotumia? So wao wanafuatilia kwa undani kila category, na mwisho wa siku wakitoa award zao wanakuwa zinaenda kwa mtu muhusika.
Okay.
Yes.
Sawa. Industry ya fashion sasa hivi Tanzania inakuwa sana.
Naam.
Ukiwa kama mtu ambaye umefanikiwa zaidi, Umeenda kuona the way ambavyo wenzetu wanafanya. Kipi kwa upande wa Tanzania kifanyike ambacho kitakuwa zaidi ya hicho ambacho umekiona huko kimataifa?
Okay. Zikomo Awards ni jukwaa la tunzo.
Yeah.
Sawa? Tunzo. Tanzania sisi tuna majukwaa makubwa ya fashion, kwa mfano Lady in Red, sawa? Tunao Star Fashion Week, lakini tunao Swahili Fashion Week ambao ni kama mama na baba. Mwaka imekuwa strong almost mwaka huu tunasherehekea miaka 60 ya uhuru. Swahili Fashion Week inafanya miaka 14 ya Swahili Fashion Week. Na Swahili Fashion Week ni platform kubwa East and Central. Ndio jukwaa pekee la fashion limeongoza kufanya katika kipindi cha COVID bila kusitisha. Nchi nyingine wamesimama, ukienda South Africa wamesimama, nchi tofauti tofauti wamesimama, wanafanya watu wachache, lakini tumeona mwaka huu Swahili Fashion Week ilikuwa tarehe 4 mpaka tarehe 5, tarehe 3 mpaka tarehe 5 pale hoteli ya Serena. Watu walikuwa ni wengi siku zote tatu, na tumefanikiwa, wabunifu walikuwa wengi. Kwa hiyo kwa Tanzania imefanikiwa sana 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 katika upande wa fashion kwa Afrika. Lakini kwenye majukwaa ya tuzo mbalimbali kama ilivyo Zikomo, kwetu sisi Tanzania tujifunze kitu kimoja, tusiweze kuangalia watu kadhaa wa kuwapatia tuzo. Tuzo tu benefit, sababu tuzo unapotoa tuzo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, unaifanya industry sawa, au jukwaa lako kuwa strong. Hata akijitokea mtu ambaye anacompete na wewe, lakini wewe unafanya ule uhalali wa tunzo. Kwa hiyo sijalifahamu jukwaa la tuzo Tanzania ambalo linafanana na Zikomo, sawa, sababu Zikomo wanaunganisha tuzo tofauti tofauti, sawa. Kwa hiyo pia hicho wamefanikiwa sana. Kwa hiyo na sisi pia tuige Zikomo leo hicho tunachokifanya, ili tuweze kuita wageni wengi mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria hizo tuzo na kadhalika. Lakini pia watu wengi sana walipoenda kwenye tuzo, wageni walikuwa wamekwenda pale walifurahia sababu walipokelewa vizuri, sawa. Mtu unakuja unapokelewa, unasaidiwa mpaka unaondoka. Kwa mfano kuna test ya COVID, wanakuja unachukua unapeleka. Kwa kuwa nimepata ubalozi wa Zikomo African Awards nchini Tanzania, nafikiri nitawaomba Zikomo Awards ikiwezekana pia waje wafanye pia Tanzania pia, sababu Tanzania watu wengi wanapenda hivyo vitu. Yaani ukiangalia nchi tofauti tofauti, nchi za Afrika, Tanzania tunapenda sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo chini ya uongozi wa Bwana Daniel Blessing tunakuomba basi, kwa sababu mimi ni balozi sasa hivi, basi ikiwezekana pia mwaka 2023 ikiwezekana pia unaweza kufanyia nchini Tanzania, sababu yote ni Afrika pamoja. Na sisi Tanzania tunapenda sana habari za michezo, ujasiriamali, ubunifu na kadhalika. Na wewe umekuwa shuhuda, unafahamu na unafuatilia wanamuziki wa Tanzania wengi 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 wengi. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini msikose pia kuconsider wa Tanzania pia tunapenda hivyo vitu sana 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 sana.
Cha mwisho.
Cha mwisho ni waombe wa Tanzania, msimu wa Zikomo Awards mwaka 2022 unawadia hivi punde. Tutatangazia ni tarehe ngapi na mwezi gani utafanyika Zikomo Awards nchini Zambia. Kwa hiyo tuweze kujiandaa, sawa. Tufuatilie page ya Official Zikomo Awards, sawa. Matangazo mengi yanapita mle ndani. Kwa hiyo kama unataka kushiriki, wewe ni model, wewe ni designer, wewe ni nani, uwe be nominated, kuna masharti yanapelekwa kule. Lakini pia usisahau kupitia Insta page yangu Kulwa_Mkwandule, tutakutana na mimi. Lakini zaidi na zaidi niwashukuru Neka Media ambao wameniona, wameona tangazo la kuchaguliwa mimi kwa Zikomo Awards, wakanitafuta, lakini pia kufanya coverage fupi kama hii chini ya Swaiba. Asanteni sana, nashukuru.